Wale wabunge wenzangu, MCAs, wananchi watukufu wa Vihiga, mjambo. Watiriki ambao wako hapa, mjambo. Watiriki hamjambo. Mie ole mie. Bye bye ole bye bye. King ole king. Gongoi. Mimi Bwana Cabinet, Prime Cabinet Minister Secretary, sorry. Nakupongeza kwa kazi ambayo unafanyia Wakenya kwa kuunganisha wanasiasa wote wa Western Kenya na kuwaleta pamoja. Mimi ni mmoja wa wale watakuunga mkono. Tuna condemn kwa hali ya juu ile declaration ya Kiambu ya jana. We don't want watu ambao wanaleta division katika serikali ya Kenya, na wale ambao wasipokuunga mkono hatutaki wakuchezee. Mimi nitaunganisha watu wa Hamisi na tutakaa na wewe, tutakuunga mkono na tutakaa pamoja. Mwisho nataka kusema hivi, hii culture ambayo inaunganisha sisi, ujaribu tutengeneze iwe a cultural commercial activity so that watu wetu wapate kitu cha kujitegemea kwa hii culture. Mimi unajua huko kwetu nasimamia, I'm the patron of all cultural activities. Tena mimi ndio natengeneza hawa watoto. Mimi ni mmoja wa wale ambao naenda huko chini kutengeneza watoto wetu. Na si ukichezea Mudavadi nitakuroga.
Asante sana Bishop Mahoweli. Mhaya.
Asante sana jamii ya Maragoli, Mlembe, Mlembe Kandi, kwa niaba ya watu wa Emuhaya na Luanda pamoja na chairman wa culture wa Bunyore, mimi ni kuwaletea salamu katika hii hafla yenu ya culture ya Maragoli. Kwa culture zote za Kenya, hii ndio culture kubwa, hata kikatiba ilifanya tuka recognize mambo ya culture. Na Prime Cabinet Secretary vile waliuliza wasaidie wawe na monument kubwa, sababu tayari culture ya Maragoli iko juu zaidi na isiwahi rudi chini. Leo hii ndakulora ndebikulwa mbe ninziza hano nindewa ndi wale watoto ambao walitahiriwa wataitwa jina gani? Omwami Siloya niambola manyidawe nimteba ndikaliibe MP manyidawe niambola hata Mudavadi mwenyewe Prime Cabinet Secretary hajui watataja hapa, na kweli nimeona wametaja jina Mwangaza no Olumuri sigabe ndio, na mimi naona hawa waliona vizuri sana, sababu ukiangalia mahali sasa tuko, mimi naona tunaanza kuona mwangaza kwa umbali, sigabe ndio. Hii mwanaume Musalia Mudavadi, mimi naona mwanga yake sasa inaanza kukuja. Na nyinyi jamii ya Maragoli na jamii ya watu wote wa Vihiga kwa ujumla na Western, sasa hii mwangaza yenye tumeona wazee wakisema tufuate hiyo mwangaza, fuata hii mwangaza mpaka ituletee ile kitu tunahitaji hapo mbeleni mwamanya cha kwamenya kukawa kwenye president 2030 something nombeha sigabendio. Kwa hivyo tufuate hiyo mwangaza, watu wote tujiunge na wewe bwana Prime Cabinet Secretary, na wewe unganisha hii watu, leta wote, si wa Maragoli hapa peke yake, mpaka Western nzima, si ndio? Alafu tufuate njia moja. Your Excellency the Governor, mwaka jana nilikuambia pale upanue hapa, na mimi naona umepanua, hata hewa sasa inapunga. Nikuambia asante, sasa space iko na iko better. Mwisho nikimalizia niseme hivi kwamba na wewe sasa Prime Cabinet Secretary, Hawa watu watatuunga, na mimi kama Secretary General wa Kenya wa ANC nitawaleta pamoja katika mwongo mmoja, na hata wale wenzetu bado ni watu wetu, tutatembea na wao. Na ive nobe imbelira, lete vindu, leta vitu wao watu wakule. Anza na hii watu wa karibu kwako, hao waanze kukula vitu. Hawa wakina Goi nione wanakula kitu, hawa wakina Kibisu wakule kitu, hawa watu waanze kukula vitu, alafu nyinyi pamoja. Hii ndio message natoa Bunyore. Na unajua tunasema huko haya, hebu nisikie sauti. Haya. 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 Haya, menga mmoni. Menga mmoni 2027 Nyasaye nayanza. Asante sana.
Mbeza mmoni. Nataka kumalizia kipindi hii kuita Mama County.